La maarifa linabeba the mind of God, kilichopo katika akili yake, yani the mind. Lakini neno la hekima linabeba the will of God and the purpose of God. The will of God and the purpose of God, kwamba makusudi yake. Neno la hekima linakaa kwenye makusudi, na neno la hekima linazungumzia kuhusiana na habari ya future. Mara nyingi unapo operate, unapotumika kupitia neno la hekima, unakuwa una uwezo wa kuzungumza, wa kupata glimpse ya mapenzi ya Mungu kuhusiana na future fulani. Na watu wana confuse, wanahisi Suleiman alipata karama ya hekima. Suleiman alikuwa na hekima. Hii ni karama, actually ni neno la hekima. Kwa hiyo Mungu anakufungulia hekima yake kidogo, haleluya, kuhusiana na mambo fulani. Kwa mfano, unapokuwa na shida, unapokwenda kwa legal advisor, sawa, unapomtafuta mwanasheria akusaidie kuhusiana na jambo lako, unamwambia na kesi yangu iko hivi na hivi na tatizo hili, anazungumza na wewe kuhusiana na kile, si ndio? Hakupi yote anayoyajua, anazungumzia kile tu, si ndio? Kwamba jambo lako inabidi ufanye hivi na hivi na hivi na hivi ili ufanye hivi. Ndivyo Mungu anavyotupa neno la hekima kuhusiana na ishu yako ulionayo, anaachilia neno la hekima linapita, linazungumza na wewe. Haleluya. Sasa pia mara nyingi neno la hekima linakwenda sambamba na neno la maarifa. Tumesoma hapa, Anania akaambiwa hivi na hivi, na Petro akaambiwa hivi na hivi. Alafu baada ya kuambia Petro, Mungu akamwambia nenda pamoja nao, maana mimi nimewatuma, usiwe na tashwishi. Hiyo ni neno la hekima, kwamba what should you do now? Baada ya kufunuliwa ufanye nini? Fanya hivi. Mungu anapokufunulia jambo, baada ya kukufunulia anatakiwa mtu afanye nini? Kinachofuata pale, Mungu anakupa neno la hekima. Haleluya. Huyu mtu ana shida moja, mbili, tatu. Ninaona kwenye maisha yako kila ukichumbia vitu havifanyi kazi, kila ukichumbia vitu havifanyi kazi. Ishu iko hivi, nyumbani kwenu mjomba wako nyumbani kachukua jina lako kalifunga kwenye karatasi kazika sehemu. Neno la maarifa. Afanye nini sasa ili afunguke? Fanya hivi, tunakwenda kuomba, tunafukua kule. Mungu akishasema omba ufukue kule, utoe kile, au nenda kule kachimbue sehemu fulani, ukiambia ile ni neno la hekima kwamba fanya hivi sasa utatoka kwenye hapo ulipo. Ulipokwama utatoka ukifanya hivi na hivi na hivi. That's called the word of wisdom. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8, kuna mtu anaitwa Filipo. Alikuwa amekaa sehemu, mstari wa sura ya 8 mstari wa 26 hadi wa 29 inasema hivi: Malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile iteremkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. Naye akaondoka akaenda, mara akamwona mtu wa Kushi towashi mwenye mamlaka chini ya Kandake malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote. Naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Akawa akirejea ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Filipo akaanza safari kutembea na huyu. Roho Mungu alimwambia Filipo, nenda sehemu fulani. Alipofika sehemu fulani akakutana na huyo mtu. Alafu alivyofika hapo akaambiwa nenda pamoja naye. Neno la hekima. Bwana asifiwe. Kwa hiyo neno la hekima linakupa wewe maelekezo ya namna ya kusimama. I mean namna ya kuenenda. Kwa Kiingereza tunasema kwamba, nilikuwa nimeandika hapa nikupe hii. Inasema the word of wisdom is a supernatural revelation by the Spirit of God concerning the divine purpose in the mind and will of God. While the word of knowledge is a supernatural revelation by the Spirit of God concerning facts in the mind relating to people, places, Things. Sawa. Ukivielewa hivi vitu utatoka hapa. Kuna wakati mwingine kabisa kweli Mungu anasema na wewe, hata namba ya simu ya mtu unaijua. Mungu anasema na wewe maelekezo fulani hivi ya kumpa mtu na unaenda nayo. Ukiandika Matendo ya Mitume 11 28 hadi 30. 11 28 hadi 30. Biblia inasema, na tulipokusanyika akasimama mmoja wao jina lake Agabo, akaonyesha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwamba njaa kubwa itakuja karibu katika dunia nzima, nayo itatukia katika siku za Klaudio. Na wale wanafunzi kila mmoja, kila mtu kwa kadri ya alivyofanikiwa, wakaazimu kupeleka msaada kwa ndugu zao waliokaa Uyahudi. Wakafanya hivyo, wakapelekea wazee kwa mikono ya Barnaba na Sauli. Alizungumzia kuhusiana na njaa na ilitokea kweli. Wale waliokuwa pamoja naye, kwa sababu walielewa kwamba ni neno la hekima, wakafanya nini? Suluhisho. Wakapeleka vitu ili wenzao wasipate njaa. Andika Matendo 21 10 hadi 11. Biblia inasema hivi: basi tulipokuwa tukikaa huko siku nyingi, nabii mmoja jina lake Agabo akashuka kutoka Uyahudi. Alipotufikia, cheki alichokifanya huyu nabii, akautwaa mshipi wa Paulo akajifunga miguuni, actually mikono na miguu, akasema, Roho Mtakatifu asema hivi, hivi ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu mwenye mshipi huu, nao watamtia katika mikono ya watu wa mataifa. Umelisikia hiyo? Watamtia katika mkono wa mataifa. Yaani amefika, ni sasa na mimi nifike kwa OSP, nichukue mkanda wake. Nachukua mkanda wake, najifunga miguuni, najifunga na mikononi. Alafu namwambia Roho wa Bwana asema hivi, hivi ndivyo watakavyomfanya mmiliki wa mkanda huu. Manake tayari amepewa neno la hekima kitakachotukia. Na Paulo hakuogopa, alisema nitakwenda. Ikiwa kufa kwa ajili ya Injili nitakufa. Hakuacha safari yake. Lakini Roho wa Mungu alimjuza mapema kwamba ukienda huko watakachokufanya Wayahudi ni hiki. Bwana asifiwe. Haleluya.